Na nitakuomba kwenye uko
And I will beseech you where you are.
usimame tu wakati tutakuwa tunasoma neno la Mungu,
Let's stand up as we read the scripture.
tumpatie yule Mungu wetu heshima.
Let's stand up in honor.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tutasoma katika kitabu cha mwisho.
I will read into the last book.
What is the last book? Amen. Kitabu cha mwisho. Wengine wataniuliza, kuna kwa kitabu cha mwisho? Kuko kitabu cha mwisho na kuko kitabu cha mwanzo. Sasa tutasoma ile kitabu ya mwisho
I will read into the last book,
ambayo inaitwa kitabu cha Ufunuo,
the book of Revelation.
na tutaenda kwenye sura yake ya tatu.
And we go to chapter 3,
Sura yake ya tatu tutasoma mstari wa 14.
and we'll read verses 14.
Tutaanza pale kwa mstari wake wa 14 mpaka 16.
I will read verses 14 to 16.
Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Na kwa malaika ya kanisa la Laodikia andika, maneno haya anasema yeye Amina, aliye mshuhuda mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa viumbe vya Mungu. Ninajua matendo yako, wewe si baridi wala moto. Afadhali ungekuwa baridi au moto. Lakini sasa kwa sababu una uvuguvugu na wewe si baridi wala moto, nitakutapika toka katika kinywa changu. Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Somebody can read this in English. Ama, oh, iko kwa ubao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuombe.
Let's pray.
Mtakatifu Mungu wetu wa mbinguni, Baba unayetupenda, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa muda ambao umetupatia ya kusikia tena kutoka kwako. Tangia mwanzo Mfalme, tumeona presence yako mahali hapo, katika kusifu, katika kuabudu na katika vipindi vyote ambavyo vimepita. Chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu tunatembea hadi mpaka sasa, saa hii tunaendelea. Mungu wetu, acha katika kipindi hii ambao Mfalme au kuishia tu kwa kujidhihirisha katika sifa na maabudu, kwa kuzungumuza kama Mungu wetu katuambia kama umetupenda tena kutuhakikishia. Tunashukuru sababu tumependwa. Asante kwa privilege hiyo Bwana. Baba, asante sababu kupitia neno lako kutoka Biblia unapenda endelea kutuzungumzia, sababu wale ambao unaowapenda wewe Mungu unawarudi. Baba, asante, tunasikia neno lako na tunatarajia kufundishwa sana tena toka kwako Mungu katika mchana wa leo. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba hivyo, amen. Amen. Tunaweza tukakaa.
You may be seated.
Hapa tunakwenda kuzungumza juu ya kitu fulani,
We are going to talk about something.
na kichwa yetu ama message
And our theme,
nilijaribu kuisikia na vizuri zaidi katika Kiingereza
and it sounds much better in English to me.
kwangu mimi, na Roho ikaniambia niseme juu ya neno hii
And the Spirit told me to speak on this word.
come, this is the time of positioning yourself. Hallelujah.
Amen.
Hii ni muda ya kujipositione wewe mwenyewe.
This is the time to position yourself.
Haleluya. Hii ni muda ya kukamata nafasi ya kujitia vizuri.
This is the time for you to take a firm stand.
Hii ndiyo muda ya kujipanga sawa sawa.
This is the time for you to position yourself properly.
Haleluya. Hiyo ndiyo wazo ya siku.
That is our theme today.
Hiyo ndiyo neno ya siku.
That is our message.
Hii ni muda, hii ni saa, hii ni siku ambao mimi na wewe kila moja aangalie namna gani ajipange sawa sawa.
This is the time for us to look at ourselves and position ourselves properly.
Kuna hadithi moja.
But there is a story.
Ni hadithi ambao ni hadithi ya wanyama.
It's about animals.
Kulikuwa siku moja
There was one day,
wanyama wote
all the animals,
walipata muda
they had a time,
ya kusema acha tukae kwa meeting,
and they said, let's hold a meeting.
tufanye mkutano kama wanyama.
And so, to hold a meeting as animals,
Wanyama wa kila aina yote.
all kinds of animals.
Na wale wanyama katika meeting yao wakasema
And in their meeting, they said,
tunaangalia kama tunakuwa wengi,
we see our number is a lot.
na katika ile wingi wetu
And in all this, a lot of numbers,
lazima tujue kama tujipange vizuri, sababu tujue kila moja position yake.
we need to arrange ourselves properly to know what positions each of us will hold.
Lakini sote tungali wanyama.
But we are all animals.
Haleluya. Katikati yetu kunakuwa wale ambao wanakuwa wanaruka juu,
Amongst us, we have those who fly.
na wengi wao wale wanaitwa ndege.
And those, they are called birds.
Na hiyo klasi ya wengine wote ambao wanaruka juu.
And all that which flies in the air.
Na wengine wanakuwa wale ambao wanatembea chini na kutambaa.
And there are those who walk on the ground.
Ile nao ni timu ingine.
That is another team.
Haleluya.
Amen.
So tufanye hivi sasa, kusudi community yetu iendelee vizuri,
So let's do this. For our community to progress,
tukue nafanya hivi.
we must do this.
Wakati yote kuko hali ya kuomba msaada, kama kuna magonjwa katikati yetu, mmoja wetu akigonjwa,
Whenever there is any need for help, let's say one of us is sick,
lazima hiyo klase yake
let their class,
ikuwe ya kwanza kushughulika.
it should be the first to take care of that.
Haleluya. Ikuwe ya kwanza kushughulika na ipashe habari kwa wengine.
It should be the one to take care of that and then pass the message to others.
Na pale tutaangalia sasa namna gani ya kuingilia sote.
And then from there, we are going to see how all of us will take part in that.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakakubaliana hiyo.
And so they agreed.
Kumbuka kulikuwa klasi mbili.
Remember, there were two classes.
Wale ambao wanaoruka
Those who were flying in the air,
ni wa ndege,
those birds,
na wale wanaotembea
and those who are walking on the ground.
wengi wao ni wanyama.
Most of them are just ground animals, the ones who walk and crawl.
Wanyama wengine wa kutembea. Haleluya.
Amen.
Ikafikia katika hiyo klasi ya wale ambao umoja wa wale akagonjwa,
And so it came a time when one of those got sick.
na ule alikuwa na jina lake,
And that one had his name.
walikuwa namuita Kibemba.
And they were calling him Kibemba.
Habari kafika, Kibemba amegonjwa.
And so the news came, Kibemba is sick.
Wakasikia Kibemba anagonjwa.
And so they heard Kibemba is sick.
Kulikuwa klase ya tatu, njoo sikusema ilikuwa klase ya wale wadogo zaidi
And now there was a third class which I didn't mention. They were the most tiniest.
ambao walikuwa wanyama, hawakutiliwa mgrupe ya wengine, lakini walikuwa wanyama.
So there were animals, but were not classified with the others.
Na wakati wale wadogo wadogo ambao hawakuwa considerate sana walipata habari, wakapasha habari.
And so these little ones who were not considered, they got the message and then passed it around.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Wakapasha habari ku komite kubwa.
And so they passed the message to the grand community.
Sema tunaona umoja wenu amegonjwa.
They said, we are seeing one of you is sick.
Hallelujah.
Amen.
Lakini inaonekana ni ndege.
And by the looks of things, he's a bird.
Kwa wale ambao wanaruka juu,
For those who fly in the air.
ingekuwa vizuri muangalie namna gani mtashughulika.
And so please, bird, see how you can take care of this.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndege zikaenda kama walituma delegation ya watu wawili, ya ndege wawili.
And so they sent representatives of the birds to go and check that issue.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndege walienda kuta Bwana Kibemba iko pale chini,
And when the birds arrived, they found Kibemba was down there and was in very much pain with sickness,
anatabanika sana, magonjwa, inaomba asaidiwe.
and he needed help.
Lakini walisema kama kila klasi inapaswa shughulikia klasi yake.
And now they say that each class has to take care of their own kinds.
Wakati wa ndege walifika, wanamuona Bwana Kibemba chini,
Now when the birds arrived and saw Kibemba down there,
wanamwangalia Kibemba,
they looked at him.
sema ndio,
They said, yeah,
tumeona huyu ana mabawa ya kuruka
we see Kibemba has wings to fly,
na ana makucha ambao inafanana ya ndege,
and he has claws like for the birds.
lakini tunaona mwili yake
But we see his skin.
haina manyoya kama ndege,
It doesn't have the feathers like for the birds.
lakini anakuwa mwili yake ni kama mnyama,
But he has skins like for the animal.
manyoya ile manyoya sijui yeah.
He has furs like for the animal.
Tena anaruka juu.
But he flies.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akasema haikutosha.
They said, no, that was not enough.
Wanaangalia sura.
Then they looked at the face.
Sema sura haifanani ya ndege.
They said, this face is not for a bird.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndege hafananake hivi.
A bird doesn't look like this.
Iko sawa huyu
It's as if this one
alizaliwaka mfamie ya mojawapo ya wanyama ambao wanaita umbwa.
maybe was born into the dog family.
Hataweza kuwa ndugu yake na imbwa.
Maybe he's a relative to the dogs.
Sema okay, acha tuendelee kuangalia.
And so they kept him inspecting.
Walikuja fungua mdomo.
And then they opened his mouth.
Hii mdomo iko meno.
They said, we are seeing teeth in the mouth.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akasema
They said, no.
huyu haiko wa klasi yetu.
This is not a bird.
Anaruka ndio tunaelewa.
Yes, he can fly.
Hao tunaona mabawa.
We see the wings.
Lakini manyoya yake ya mwili nyama.
But we see the furs belongs to the animal.
Sura nyama.
We see the faces of an animal.
Tena anafanana umbwa.
And it looks like a dog.
Fungua mdomo, meno.
And when they opened his mouth, they found teeth.
Kama umbwa kabisa.
Just like a dog.
Haiko ndege we.
They said, no, this one is not a bird.
Wakatuma habari.
So they sent the message.
Sema ndio tumeona, lakini huyu mgonjwa haiko ndege juu ya hii na hii na hii na hii na hii.
They said, yeah, we've seen, but this sick person is not a bird because of this and this and this.
Nyama, mtume nyama waende waangalie.
You have to send animals, ground animals, to go and check.
Wakaenda angalia.
So they went to check.
Ndio anatufanana kusura.
They said, yeah, he looks like us with a face.
Mwili yake manyoya yake. Kuna wenzetu wanafanana na manyoya kama hii.
We see the furs looks like ours.
Lakini shida iko na mabawa huyu.
But the problem is that he has wings
Na anatembea anaruka kama ndege.
and is flying like a bird.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God. They said, no.
Hapana.
No.
Matokeo ilikuwa nini?
And so what was the outcome?
Huyu ndugu Kibemba
This brother Kibemba
alikataliwa upande yote mbili.
was denied by both sides.
Wanyama walimkataa, Sema hapana, huyu haiko wetu sababu anaruka.
The The animals on the ground said he does not belong to us because he flies.
Ingawaje anataka tufanana lakini anaruka juu.
Even though he kind of looks like us, but he flies.
Sisi haturuki, tunatembea.
And we don't fly, we walk on the ground.
Haleluya. Wandege nao wakamkataa.
And the birds also denied him.
Sema kama ingawaje unaruka
They said, even though you fly,
lakini una meno ndani ya kinywa.
but you have teeth in your mouth.
Sisi ndege hatuna meno.
And we birds, we don't have that.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Kibemba akafariki
And Kibemba died
bila kupata msaada,
without getting any help,
bila kuzikwa,
without even being buried,
sababu alikutanika kama ha belong anywhere.
because he didn't belong anywhere.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Mungu hapa katika kitabu cha Ufunuo
God here in Revelation,
akafunulia Yohana
he revealed this to John,
kwa juu ya kanisa hii ya Laodikia.
to the church in Laodicea.
Najua Mungu wakati alimfunulia Yohana, wakati Yohana alikuwa katika detention ya kimbinguni.
I know here God revealed to him when he was taken in spirit.
Naizungumzia kama ni detention ya kimbinguni sababu alitupwa mahali fulani kusudi yeye aishie huko, na Mungu akamulinda. Sasa kule kisanga ya Patmo kwenye alitupwa, Mungu akamtumikisha tena zaidi na kumuonesha mambo, na ndio ilikuwa lengo ya Mungu.
He had been exiled in the island of Patmos, and God revealed things to him while he was there.
Ndio maana kuna kwa vitu vingine utaweza waza biko kwa defavere yako, kumbe kumacho ya Mungu ndio njia yenye Mungu alikuwa anakutafutia kusudi akutumikishe zaidi na zaidi.
You know, sometimes we may see things and think they're disfavoring us, but God might use them for our own favor.
Hata katika hali ya mateso na ukataliwa itaweza kuwa njia ambayo Mungu anapenda kukutumikisha ndani.
Even in suffering and rejection, God may still use that for your favor.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu wetu mwaminifu anaweza atumia kila opportunity yote kusudi akutane na wewe na ijulikane kama yeye ni Mungu.
God is faithful and can use any other means to get to you.
Hata katika shida ambayo uko nakupitia itaweza ikakuwa funzo kwako, na Mungu atakukuta mwele shida na atakubadilisha mwele shida.
Even some problems might be lessons for you, and God will meet you there and change you from there.
Ulimwengu iliangalia kama hakuna punishment yote ambayo bangempatia John the Baptist apare ile kwenda kumutupa ule mtume wa Yesu kwenda kumutupa katika kisanga cha Patmo.
And so they thought they found no other punishment for John the Apostle but throwing him into the island.
Kusudi akufie kule, atakufa na njaa, hakuna mtu atamkutana kule, ama kama ni nyama wakali watamuumia huko, watammaliza na aishie huko. Ndio ilikuwa only the punishment.
So he was left there alone to die with anger and maybe wild animals could just eat him.
Kumbe ile ilikuwa njia ambayo Mungu alikuwa anafanya kwa ajili yake kusudi akutane naye kimaajabu zaidi ya ile ambayo alishakutana naye.
But yet God was using that so that he may meet him unlike any other time.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na Biblia inatuambia kama kule katika ile detention yake ya kimbinguni yenye wanadamu waliprepare na Mungu akairuhusu.
And the Bible said there in the exile where they had placed him,
Mungu aliruhusu hiyo.
and God allowed that.
Mungu alijua kama it will happen, itafikia.
God knew that it will happen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Na ilikuwa mpango ambao alikuwa anaandaa kusudi azungumuze na mtu wake.
And God was planning that so that he may have a way to speak to his servant.
Na kule alienda zungumuza naye kitofauti sana.
And he speak to him in a very unusual way.
Badala ya Yohani kukufa, hakukufa, lakini kule alienda tena kufanya kazi kubwa ambayo alipewa na Mungu.
Even though they thought he's going to die there, but he went to do great things there with God.
Ndugu yangu, kwenye huko sijue utaweza kuwa umepitia hali gani.
Wherever you are, I don't know what you might be going through.
Utaweza kuwa petete huko unapitia katika hali ile ya Yohane,
Maybe you're going through the same circumstance like John.
lakini hauwezi ukajua kitu gani Mungu iko na kuambia katika ile hali unapitia.
But you might not know what God is telling you through that moment.
Utaweza ukafikiria petetre ni mateso ama njoo mwisho yako,
You may think that's the end of you.
lakini Mungu anaona different.
But God sees things differently.
Wewe ukuwe tu mwelekevu, ukuwe msikilizaji mzuri, uelewe, uangalie, ukae kimya, ujifunze na kujiuliza ni kitu gani hii, ama umsikilize Mungu. Mungu atakureveal.
Just pay attention and listen carefully what God is saying, and He will reveal things to you.
Haleluya.
Amen.
Katika ile ambayo unapitia itaweza kuwa njia ambayo Mungu anapenda kukutumia ndani, lakini wewe mwenyewe kuwa mwangalifu tu.
In The things that you're going through, maybe God is trying to use you through that. You just have to be attentive.
Nani anajua kama kisha ile hali huko unapitia ndani utatoka na ushuhuda mkubwa ndani ya ile hali?
No one knows the situation you're going through, you will come out of it with a great testimony.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana wakati ungali hai shukuru Mungu kwa kila jambo.
That's why when you're alive, give thanks to God in every circumstance.
Kuko vitu vingine vinaonekana viko vibaya, vitu vingine unaviona viko vigumu, vinaonekana vibaya mbele ya macho ya watu, lakini kumbe ndio njia yenye Mungu iko natumia.
Some things may look bad in the eyes of people or very difficult, but God is using that.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio kama ile habari nasikia kuko habari mwana kwako kwa mtu mmoja mwenye alikuwa anaenda safari, gari ikakuja ikamwacha, wakasema tunakuona kuna mizigo mingi hatutakubeba. Ingine ikakuya ikamupita, ingine ikakuya ikamupita, ya mwisho ikakuya ikamupita, ainsi de suite. Lakini ule mtu alinungunika pale sana.
Like there was a story of a man who was journeying and he had a lot of luggage, and every vehicle that passed by, they were like, we are not taking you off because you have so much.
Na akajisikia kama gari ziko namwacha tu bila sababu yote. Yeye hakuona sababu yote ingine kusema gari ziniache juu ya nini. Mimi ndio niko hai kushindia wale wote niko wanaenda.
And he was very troubled because every vehicle was just passing him by.
Na alinungunika, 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 alinungunika sana.
And he was very troubled.
Lakini kama ilikuwa gari ya ngapi sijue,
But I don't know what car came and it also passed.
ikampita. Na akaendelea kunungunika.
And he kept on being troubled.
Lakini katika dakika 5 ama 6 ama 10 ambazo zilifuata,
But in about 5 to 10 minutes,
habari ilitokea kama ile gari ambayo ilimkataa
there came a news that that car which didn't pick him up
inafanya accident pale mbele ku 10 kilometre,
had an accident about 10 kilometers.
na watu wote wanafanya nini? Wanakufa.
And everyone in it died.
Unaona kile Mungu anafanyaka?
You see what God does?
Ule ndugu aliona gari ziko zinamwacha na akanungunika.
He saw cars passing him by and he was very troubled.
Hakujua kama itaweza kuwa iko mpango ya Mungu. Mungu hakupenda uende katika hiyo gari ambao wote wanakwenda kuangamia ndani, lakini wewe ubakie hapo, ni katika mpango wa Mungu.
He didn't know that it was God's plan that those cars might pass him by because there was grave danger ahead.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndio maana sisi watoto wa Mungu lazima tukue watu ambao tunakuwa na ile sikio ya kiroho ya kuelewa haraka haraka kitu gani kinaendelea mbele, na tukue watu wa kushukuru Mungu. Anything which is happen, ambia Mungu asante, nashukuru kwa hiyo kitu ambacho inatokea.
That's why we must be very attentive and listen carefully to what's going on. And give thanks.
Haijalishi ikuwe aina gani, ikuwe mubaya ama ikuwe mzuri, shukuru Mungu.
And whether things are good or bad, we have to give thanks to God.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yohane anaandika hivi.
Now John is writing this.
Mungu akamwambia hivi, najua mwenendo ama matendo yako.
God spoke to him. I know your works.
Wewe sio baridi ama moto.
You're neither cold nor warm.
Nina wish ama ninahitaji ukue ama ukue moto ama ukue baridi. Uchague moja katikati ya hiyo mbili.
I wish you were either cold or warm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ni kitu mkubwa sana ndani ya maisha yetu.
That is a very great thing in our lives.
Jua namna gani ya kujipositione.
To know how to position ourselves.
Haleluya.
Amen.
Mnaona habari ya ule ndugu Kibemba?
You hear about that animal Kibemba.
Kibemba alikufa katikati ya barabara.
He died in the middle of the street.
Sababu alikuwa hana position yoyote, wamkamate ni nani? Babu definiri namna gani? Yeye ni nani? Alikosa definition.
Because he had nowhere to belong, there was not any definitive characteristic about him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huku ni ndege, huku ni nyama.
Here he was a bird, here he's an animal.
Na klase zote mbili zikamkataa.
And all both kinds rejected him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Acha nikwambie ndugu yangu, tunafikia muda ambao mimi na wewe lazima tujipange sawa sawa.
Let me tell you, we are at a time where me and you, we have to position ourselves properly.
Ambia mwenyeko karibu yako, ndugu yangu, ni wakati wa kujipanga sawa sawa.
Tell your neighbor, it's the time to position yourself properly.
Papa vya Mungu na mama vya Mungu, msogeleane pale vile. Ile mabiti Mungu naacha katikati ya nyie wawili pale, sijui mnafanya nini. Hauambie hata mwenzako papa kaidi. Ile mipaka Mungu anaacha katikati yenu ni ya kufanya nini? Kuko mipaka katikati, madwane ziko katikati, mazone netre ziko katikati ya watu mingi hapo.
There's a lot of gap between people.
Kuko mazone neutre, no man's land ziko katikati ya watu hapo. Tena watu wapendanao. Hatungetarajia hiyo. Amen.
Amen.
Next time tutafix hiyo vizuri.
Next time we have to sit together.
Tuko nangojea ushirika yetu tuorganizele couple ya wenye ndoa msiku ambazo zinakuja.
We are waiting a couple's dinner in the upcoming weeks or month.
Tutazungumza mambo mengi as couples.
And we'll talk a lot of things as couples.
Amen.
Amen.
Bwanani niko tayari siku hiyo.
How many of us are ready for that day?
Amen.
Amen.
Tutakuwa kwa rendezvous, tutakutana na huko.
And we'll all meet there.
Tutajua namna gani ya kujipanga.
We'll know how to arrange ourselves.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Hii ndiyo wakati ya kujipanga sawa sawa.
This is the time to position ourselves properly.
Haiko tena wakati ya kupoteza muda yenye utakosa wa kukamate uko upande gani.
This is not the time for you to have no position where you belong.
Haleluya.
Amen.
Wakristo wengi tunakuwa hivyo.
Most of us Christians are like that.
Na hiyo itakuwa hali yenye haiko ya mzuri.
And that is not a good condition.
Itakuwa huruma kwetu.
It will be sadness to us
Wakati tunajikuta kama hatujulikani wapi exactly kwenye tuko.
when we don't really know where we belong.
Kwa Wakristo tuko tunaonekana,
Among Christians, we are there.
na kwa wapagani tuko tunaonekana.
And among pagans, we are also there.
Alama za Ukristo zinaonekana ndani yetu
There are elements of Christians in us,
na alama za upagani zinaonekana ndani yetu.
and there are elements of pagans in us.
Kibemba.
You are like Kibemba.
Haleluya.
Amen.
Kibemba.
Kibemba.
Sai tuko Wakristo, saa ingine hatuko Wakristo.
Now we are Christians, and now we are not Christians.
Kibemba.
Kibemba.
Na Bwana akasema hivi,
And the Lord says,
either ukuwe moto ama baridi,
it's either you are cold or warm.
ukakuwa uko katikati,
If you're lukewarm,
hauko ni ndege na hauko nyama,
you're not an animal, neither are you a bird,
mimi Mungu nitakutapika.
then I will vomit you.
Yaani nitakukataa.
I will reject you.
Haleluya. Kama vile gisi tumbo inakuwa nakataa chakula, resulta tumbo ikakataa chakula, mtu anatapikaka.
The same way you regurgitate food out, it's the same I will vomit you out.
Tuko pamoja?
Amen.
Kutapika inamaanisha kama tumbo yako inakataa ile chakula.
When you vomit, that means your stomach does not love the food.
Itaweza kuwa juu ya magonjwa, itaweza kuwa juu ya shibe sana.
It may be because of sickness or because you are too satisfied.
Umeisha shiba, tena uko naendelea kukula.
You're very satisfied and you keep on eating.
Tumbo inasema mimi sitaki tena ile ya juu.
And then the food says, I'm done with this.
Ndio maana tunatapikaka, wengine wanatapikaka juu ya shibe.
And then we regurgitate the food out.
Juu ya ulafi unakula mingi utatapika.
Because we are eating so much.
Hata wale wenzetu ambao bado wangali kule wangali wanapiga machupa nao wanatapikaka.
Even those who drink, they also vomit.
Haleluya.
Amen.
Anisha kunywa, anisha kunywa, anisha kunywa, anisha kunywa, anajikuta
You see, they drink and drink and drink.
Anakamata decision sema hivi nenda kwanza nitapike.
And they say, oh, I'm going to throw up first.
Anaenda jitia mikono.
And then they go, they put their mouth in their throat, and they throw up.
Tia mikono, tia mikono, tia mikono, anatapika. Anasikia tena iko released.
And then they feel good.
Anapata space.
They have more space.
Anarudilia tena, anaendelea kazi yake.
And they go back to drinking.
Nilitaka kwambia hivi, kutapika ya mingi na kuwaka tumbo inakataa.
When you vomit so much, that means your stomach is not allowing anything anymore.
Haleluya.
Amen.
Tumbo ya Mungu itatukataa kwa wale ambao biko upande hii, biko upande hii na wanajikuta sasa wanakuwa katikati. Mungu atatapika wale watu. Tumbo ya Mungu haitabaretenir.
God will vomit, will throw up those who are on this side and on this side.
Mungu wetu kuna tumbo.
Our God has a stomach.
Sababu yeye ndio anasema atatapika.
He says, I will throw up.
Wangapi walikuwa wanajua kama Mungu anakuwa na tumbo?
How many of us knew God has a stomach?
Sasa utatapika vinatoka wapi? Si mtumbo ndio vinatoka.
How will he throw up?
Amen. Utatapika vya kutoka mkichwa, utatapika vya kutoka mtumbo.
Amen. How will you throw up?
Tumbo ya Mungu itatukataa kama uko mtu mwenye uko vuguvugu, tumbo ya Mungu itakukataa, atakutapika.
God will reject you and throw up if you are not a definitive.
Hallelujah.
Amen.
So ni muda ambao mimi na wewe tusome Wakorintho wa pili.
Let's read in 2 Corinthians.
Msomaji, somea Wakorintho wa pili inasema nini? Sura yake ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 10 hapa. Ni usome mrefu kidogo.
2 Corinthians chapter 6 verses 1 to 10.
Tunataka maliza. 2 Corinthiens 6, 1 à 10.
Na nasi tukitenda kazi pamoja naye, tunawasihi nyinyi msipokee neema ya Mungu bure.
Msipokee neema ya Mungu bure. Simama kwanza pale. Kama sisi ni Wakristo na tumepokea hiyo neema ya kumpokea Yesu,
If we are Christians and we've received that grace to receive Jesus Christ,
Biblia ama Paulo anasema hivi, tusivikamate granted, tusivikamate kwa ovyo ovyo tu sababu okay, wokovu tumepokea tu vile na uikamate bila thamani.
Paul writes to us and says, we should not take it for granted. We should not take it without worth.
Anasema hapana kukamata wokovu ambao umepokea uikamate bila thamani, valorize ile salut ambao umepokea.
Do not take your faith for granted, but put value on it.
Haleluya.
Amen.
Hakuwa wengi ambao hawakamate ile hajue umuhimu ama thamani ya nini ya wokovu ambao wamepokea.
There are those of us who do not understand the value of the salvation that we got.
Tumepokea kitu kubwa jameni.
We've received a great thing.
Hiyo kitu ambayo inatuacha tuingie hapa Sunday, nasema leo Sunday niko kunyumba naenda kwanza kuomba Mungu wangu, ni wokovu.
The thing that brings us here Sunday every day is our salvation.
Kamata hiyo na valeur.
We have to hold it with value.
Sababu pale ndio kwenye uzima yako iko.
Because that's where your life holds.
Pale ndio maisha yako iko.
That's where your life is.
Pale ndio kwenye value yako iko.
That's where your value is.
Wokovu ambao umepokea.
In the salvation you've received.
Wale ambao hawana Yesu hawana thamani yoyote ndani ya maisha yao.
Those without Jesus are without any value in their lives.
Maisha bila Yesu haina thamani, haina value.
Life without Jesus has no value. It has no value.
Haleluya.
Amen.
Ile lazima tuambiane nayo.
And we have to tell each other this.
Nitakubaliana na muevangelist mwenzangu ambao yuko hapa, ambao tunakubaliana pamoja kama maisha bila Yesu haina thamani.
I can agree with my fellow evangelist that life without Jesus has no value.
Amen.
Amen.
Endelea bibi.
Kwa sababu anasema wakati wa kukubaliwa nilikusikia,
Wakati wa kukubaliwa nilikusikia.
na siku ya wokovu nilikusaidia. Tazama sasa ni wakati wa kukubaliwa.
Simamia pale. Tazama sasa ni wakati wa kukubaliwa.
And now it's the time of acceptance.
Haleluya.
Amen.
Hii ndio wakati wa kukubaliwa. Hii ndio wakati ya kujipositione sawa sawa.
This is the time of acceptance.
Hakuna wakati ingine ambao utangojea.
This is the time for you to position yourself. There is no any other time.
Kanisa, hii ndio wakati ya kudecide.
Church, this is the time to decide.
Sababu muda ndio unakuya kesho, haujui itakuwa namna gani.
Because you do not know what will happen tomorrow.
Muda ni mgumu.
Time is difficult.
Haleluya.
Amen.
Muda ni mgumu ambao unakuja.
Time is difficult that's ahead.
Hii ndio muda ya kuamua na kujipanga sawa sawa.
This is the time which we have to decide and position ourselves properly.
Ama uko ndege ama uko mnyama.
Either you're a bird or you're an animal.
Lakini mambo ya kukua katikati, si ndege, si nyama, si Mkristo, si mpagani.
But the issue of being in between, you're not a bird, you're not an animal, not a Christian, neither you're a pagan.
Hiyo muda imepita.
That time has passed.
Neema ingali ndugu yangu ya kuchagua nafasi fulani.
There is still grace to choose a position.
Haleluya.
Amen.
Neema iko.
There is still grace.
Nasema hii ndiyo muda ya kuchaguliwa.
And this is the time of selection.
Hiyo ndiyo muda ya kukubaliwa.
This is the time of acceptance.
Malizia ile usomi.
Tazama sasa ni siku ya wokovu.
Tazama sasa ni siku ya wokovu.
Tusiwe kwazo hata kidogo katika maneno yote, utumishi wetu usilaumiwe.
Sikiliza.
Lakini katika kila neno tukijipatia sifa kama watumishi wa Mungu.
Tuko na interprete hapa, atakuwa interprete gisi kuna somo.
Nirudilie.
Endelea akikufata.
Lakini katika kila neno tukijipatia sifa
In every word, you have to give thanksgiving,
kama watumishi wa Mungu,
like servants of God.
katika saburi nyingi, saburi nyingi,
Katika nini?
Soma.
katika mateso,
In suffering,
katika mahitaji,
in needs,
katika maumivu, katika mapigo,
in pain, in beating, in imprisonment,
katika vifungo, katika
Naandika kule.
Katika taabu,
In suffering,
katika kulinda, katika kufunga chakula, katika usafi, katika elimu, katika uvumilivu, katika kutendea mema, katika Roho Mtakatifu, katika mapendo pasipo udanganyifu, katika neno la kweli, katika uwezo wa Mungu, kwa silaha za haki, kwa mkono wa kuume na kwa mkono wa kushoto, kwa utukufu na aibu, kwa kusingiziwa na kusifiwa, kama wadanganyi, lakini tuko watu wa kweli, kama wao wasiojulikana, lakini tunajulikana sana.
Amene. Haleluya.
Amen.
Unaweza ukaachia hapo sababu ni mrefu kidogo. Lakini neno la kufungia ni kusema hivi.
But the main message is this.
This is the time
Hii ndio muda
ya kufanya nini? Uchaguzi.
To decide,
Ya kujipanga sawa sawa.
To position ourselves properly.
Haleluya.
Amen.
Na ijulikane kama wewe ni Mkristo ama sio Mkristo.
And it should be known either as a Christian or not.
Lakini ombi langu,
But my prayer is
tuwe katika side nzuri.
that we choose the right side.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ndiyo muda.
This is the time.
Haleluya.
Amen.
Haiko muda ya distraction.
It's not the time of distraction.
Kusudi tusitapikiwe na Mungu.
That we might not be thrown up by God.
Haleluya.
Amen.
Tunapenda tukubaliwe na Mungu wetu.
We want to be accepted by God.
Na muda ya kukubaliwa ndio hii.
And this is the time of acceptance.
So matendo yetu na ijulikane kama tuko Wakristo, na matendo yetu ijulikane kama sisi ni Wakristo.
If we are Christians, our works should show that. If we are not, our works should show that.
Maneno yetu ijulikane kama tuko Wakristo.
Our words show that we are Christians.
Nyumbani kwetu tujulikane kama sisi tunaokoka.
At our homes, we must be known as those who are saved.
Kwenye fasi zetu za kazi ijulikane kama sisi ni Wakristo tumeokoka.
At our jobs, we must be known as those who are saved.
Kwenye tunashinda kwenye community ijulikane kama tumeokoka.
In our communities, we must be known that we are saved.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio katika siku ya leo Mungu anatuambia hivi,
That's what God has told us today.
tukamate position, tujipositione vizuri kama watoto wa Mungu, kama wafanyakazi pamoja na Mungu.
To position ourselves as children of God.
Haleluya.
Amen.
Mungu hataki position mbili.
God does not like two positions.
Anataka position moja.
He wants you to select a position.
Haleluya.
Amen.
Kama vile watoto wa Mungu.
As a child of God,
Kuna faida sana kuwa mtoto wa Mungu.
there is so much value in being a child of God.
Kuko advantage mingi kuwa mtoto wa Mungu
There's so much advantages in that.
zaidi ya kubakia katika hali mbaya.
Rather than staying in a bad condition.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Tia ndani ya akili yako habari za Kibemba, alikufa kwenye barabara sababu alikosa identity.
Just think of that animal Kibemba. He died on the street because he had no identity.
Haleluya.
Amen.
Identity yako ni ya muhimu sana.
Your identity is very important.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu atubariki katika neno lake katika siku ya leo.
And God bless us in His word.
Kama watoto wa Mungu lazima tuchunge identity yetu.
We must protect our identity.
Mahali pote ambapo tumepita batujue kama tuko wa Kristo.
Wherever we've passed, they must know that we are Christians.
Kwa kuzungumuza kwetu batujue kama tunaokoka.
By our speech, they must know that we are saved.
Kwa kuvaa kwetu ijulikane kama ule anaokoka.
By our dressing, they must know that we are saved.
Kwa kuangalia kwetu ionekane kama ule anaokoka na Yesu ndani yake.
By our perception, they must know that we are saved.
Hallelujah.
Amen.
The salvation is now.
Wokovu ni sahihi.
Hallelujah.
Amen.
This is the time.
Hii ndiyo muda.
Kuna yeyote ambaye anapenda kutengeneza maisha yake na Yesu kwa siku ya leo?
Is there anyone who wants to fix their relationship with Christ today?
Kuko mwenye anapenda kukamata position mzuri par rapport na position ambayo alikuwa nayo mbele?
Those who want to take a stand and put themselves in a good position.
Hii ndiyo muda.
This is the time.
Tutasimama kwa miguu yetu tuombe Mungu.
And we'll get on our feet and pray.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Roho Mtakatifu ni mwalimu mzuri zaidi
Holy Spirit is a great teacher.
kuliko hata mimi.
More than I,
Atatufundisha,
He will teach us.
atubadilishe na ijulikane kama tuko na position moja,
He will change us. And our position will be well recognized as children of God.
watoto wa Yesu Kristo, kanisa ambayo inaenda mbinguni, ambayo inajaa upendo, umoja na furaha.
The church that's going to heaven, that's filled with love, with unity and peace.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Weka mkono yako juu na tutaomba pamoja.
Put your hands up and we'll pray.
Uambie Mungu hivi: Baba, unaniambia leo ndio siku,
Tell God, God, you've told me today is the day.
leo ndio muda,
Now is the time.
muda ambao unaokubaliwa, muda wa wokovu.
The time of acceptance and salvation.
Bwana unisaidie.
God help me.
Fanya agano na Mungu wako.
Make a covenant with your God.
Kama ulikuwa hauko katika position fulani, kamata position nao.
If you had no position, decide one right now.
Na ufanye ahadi na Mungu wako, ukizungumza na Mungu wako binafsi pale kwenye huko.
And make a commitment with your God wherever you are.
Mungu iko na kusikia, iko pembeni yako.
And God is hearing.
Atasikia ile engagement ambayo unafanya naye katika siku ya leo.
He will hear the commitment you make with him today.
Kusema Baba, nachagua upande wako wewe.
Saying that God, I choose to be on your side.
Sipendi nikuwe upande na upande.
I don't want to be on both ends.
Napenda nitembee katika wewe.
I want to walk with you.
Na kutaka wewe.
I want you.
Siku yangu ya wokovu njoo leo. Siku ya kubadilika njoo leo.
Now is my time of salvation. Now is my time of transformation.
Siku yangu ya kujiidentifie njoo leo.
Now is my time to identify myself.
Tuombe katika jina la Yesu.
Let's pray.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunabariki jina lako, tunakuinua na tunakutukuza, mfalme wa ajabu. Uko Mungu mwenye nguvu, uko Mungu mwenye uwezo. Asante sababu wewe ni mwema, wewe ni mzuri. Uko Mungu mwenye nguvu, mwenye uwezo Bwana, ambao umetuma tena neno lako tena Bwana kutufungua katika siku ya leo. Wewe ambao unasema uko Mungu ambao hautaki wa baridi, unataka Bwana tuwe watu ambao tunakuwa na position. Baba alituambia unatujua hatuko ni moto ni baridi, lakini ingekuwa heri Bwana tusimame kwenye position yao kama watoto wa Mungu, tukue position kama Bwana tukikudefinire wewe na tupate identite kutoka wewe katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante, naamua katika siku ya leo kufanya tena hatua ya kurudi Bwana, kukurudilia Bwana, kukua kwenye side yako, sababu side yako ndio side njema kuliko side zingine katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wetu kwa upendo wako. Asante kwa wema wako Jehova. Acha nikusifu, acha nikubariki, acha nikutukuze katika yote. Au nom puissant de Jésus, je prie ainsi. Amen. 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 Mungu atubariki katika siku ya leo.
May God bless us.
Asante kwa hatua ambayo umekamata katika maombi, na Mungu wako atembee pamoja na wewe.
Thank you for the step of prayer. And may God walk with you.
Atakusaidia.
And He will help you.
Haleluya.
Amen.
Amen.